Na ni kwamba Marcus Rashford atakabiliwa na mtihani mgumu mkubwa sana wa kuamua ni klabu hiyo ama ni klabu gani atakuwa anahamia iwapo ataondoka ugani Old Trafford. Na huku PSG wamekuwa wakimuinda mchezaji huyo wa kumnunua mshambuliaji ama amekuwa na nia kubwa sana ya kumnunua mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Uingereza mwenye umri wa miaka 26. Manchester United wanataka sana kusuka kikosi upya, huku baadhi ya wachezaji ambao wanaitumikia kikosi cha kwanza huenda wakaondoka msimu ama mwishoni mwa msimu huu, huku Marcus Rashford wengi wakimuongea pakubwa sana na huenda akaondoka timu ya Man United. Ukisonga mbele basi ni kwamba beki wa Crystal Palace mwenye thamani ya pauni milioni 55 kutoka Uingereza Marc Guehi mwenye umri wa miaka 23 ananyatiwa pakubwa sana na timu ya Liverpool, huku klabu hiyo ikitafuta mbadala wa mlinzi ili kumrithi mlinzi wa Cameroon Joel Matip ambaye anaondoka mwenye umri wa miaka 32, na amekuwa akisakamwa pakubwa sana huyu Matip na vilabu vya Roma na Lazio kule nchini Italia. Kumbuka kwamba huyu Marc Guehi amekuwa vile vile akifuatiliwa pakubwa sana na timu ya Manchester United. Tukisonga mbele basi ni kwamba Manchester United bado wanapanga kumteua Dan Ashworth kama mkurugenzi wa michezo msimu huu, huku wakitarajia kwamba makubaliano ya kulipa fidia na Newcastle United yatakubaliwa hivi karibuni. Ni baadhi ya mabadiliko ambapo Sir Jim Ratcliffe anajaribu kufanya katika kikosi cha Manchester United na vile vile kubadilisha baadhi ya viongozi katika klabu hiyo. Tukisonga mbele basi ni kwamba timu ya Ajax wana nia ya kumteua